Kiaje mwanangu wewe?
Tulieni kwanza, tulieni kwanza, tulieni kwanza. Yule sio shemeji yule.
Shemeji yupi?
Mke wa huyu.
Sikiliza, Sikilizeni niwaambie, yule mtu anaonekana anatoka mjini.
Mbona unataka kutufelisha sasa? Amekuja leo leo.
Anatoka mjini. Sikiliza, sikiliza, kama ni uhuni tutamfanyia yule wajomba.
Tulieni kwanza.
Yule
Mke wangu mimi anakaa naye.
Sema tutamkanyagia kioni pale, yani baadaye.
Kaa chini Unasikia mshikaji?
Kaa chini mwanangu.
Sikilizeni niwapange, unasikia? Sikiliza niwapange. Yule pale sasa anatuona sisi ni wachumba. Sikiliza sasa kitu tutakachomfanyia yule kweke. Anamchukua, jana anamchukua mshemeji yetu.
Sikia watu.
Hayo sio hajapendeza. Sema kweli hajapendeza.
Tutamkanyagia kichizi pale.
Sema yule akijitupa kwenye anga zetu.
Sikilizeni mimi niwapange kitu kimoja. Pange sasa.
Mimi nimekaa tunafunza masuala ya maisha. Hapo msala mwenyewe pale naona wanaagana yani.
Ndo uzinguaji huo mjomba, ndo uzinguaji huo.
Jamaa Kwa mimi nakubali.
Kwa mimi nakubali.
Na ndio maana nakwambia hivi, mwanangu mwenyewe hajielewa. Mkono nimependa mwanangu, wote hapa tunajielewa kwa mkono, au sio?
Mimi nimejifunza huyu jamaa tumejifunza usiwaze.
Yes, mnaongea mimi natia vitasa kama mandonga.
Au sio? Mimi mwanangu nakanyagia pale.
Sikiliza, mimi yule mwamba nishamaki sura, nimemwandika, ataona. Tutakutana hata kama niko peke yangu yule bwega niwezi yule.
Tena masuala ya mademo yule pale ni mke wako.
Sawa.
Sawa, tunaelewa hiyo, si shemeji yule, tunaelewa.
Mapenzi mapenzi gani kila siku kulizana? Haya mapenzi mapenzi gani kila siku kulizana? Yani bora ungesema tu mapema ya kuwa kwamba unitaki mimi. Ona sasa kila siku majonzi mimi.
Sana watoto. Nasikia mke wangu nikwambie. Nikwambie yani
Jamani, mume wangu.
Naona nitakachokuambia.
Hapa nilikuwa natengeneza nywele mume wangu.
Sikiliza.
Ona sasa. Ah, mume wangu.
Sikiliza sasa, kwa kushikana sasa umesha yani ni tofauti kabisa. Unajua mimi nakuheshimu sana.
Mume wangu vipi tena?
Sasa nikwambie wewe, tangu tuishi mimi na wewe hapa humu ndani. Ushakuona mimi nimebadilika?
Mume wangu ndio maana sitaki ubadilike.
Wewe tuna watoto wengi sana yani, lakini sijawahi kukukasirikia yani, umeona?
Mbona nishitua?
Lakini tangu tuishi mimi na wewe yani imeshafika mwisho.
Odi. Odi kabisa. Ah, asante. Ah, shikamoo. Sijambo, habari za
Njema, karibu.
Ah, sawa, asante. Asante.
Karibu tukae kijana wangu.
Ah, asante.
Kaa eh. Maisha ya kwetu ndo haya.
Babu, habari za
Njema hizi.
Mimi naitwa Tariki.
Sawa.
Tariki mtoto wa mzee Amadi.
Sawa.
Wakati tunaishi Dar es Salaam nyumbani, mama aliwahi kuniambia kwamba kwenye kijiji cha Nduta kuna babu yangu mimi mzaa mama ambaye anaitwa Mzee Tege.
Ndio hapa Nduta.
Basi mama alinieleza kwamba huyu ni babu yangu mzaa mama yangu mzazi. Mama yangu ndiye anaitwa Grace.
Grace mbona ni binti yangu?
Basi mimi ni mjukuu wako.
Yaani imeshafika mwisho.
Mume wangu vipi tena?
Imeshafika mwisho. Sikiliza sasa.
Mume wangu vipi?
Hivi sikiliza, mimi nilikuwa na washikaji tunapanga mambo ya maisha. Umeona? Tupo wanne kabisa, titi for tati na kuona mpo na jamaa. Yaani sharobaro kutoka mjini.
Nini mume wangu unasema nini wewe?
Yaani sharobaro kutoka mjini ndio yani yule nimwambie hivi unasikia? Yaani uhai wake ni wa kwangu.
Mume wangu
Umenielewa vizuri? Tangu tuishi mimi na wewe humu ndani sijawahi kukukasirikia kabisa. Na kweli leo ndio yaani ndio sio vipi yani.
Mume wangu unaongea nini? Unaongea kuhusu nini mume wangu?
Sijawahi kukupiga tangu nikulete humu ndani na sijawahi kukukasirishia hata.
Wewe unawaza nini mume wangu?
Unachokitaka mimi nakupa. Na kila siku najituma na najikita.
Ndio maana nakupenda mume wangu.
Umesikia? Mwili wote umeshaisha na kutafutia unachokitaka.
Mume wangu basi.
Mtoto yani wewe hapa kijijini hamna mnayeendana naye mwanamke hata huyu.
Vipi tena?
Hata mmoja.
Najua, ndio maana nakupenda mume wangu, najua hilo.
Hivi wewe katika maisha kama haya nani ambaye anaweza kila siku anakupa chipsi, anakupa nini lakini wewe leo Sikiliza sasa, sikiliza, sikiliza, samahani, samahani.
Mume wangu jamani.
Yaani una
Tu
Asante baba.
Tupo hapa ni nyumbani, jisikie huru. Tupo kabisa. Na simu unanipa na kupokea na hiyo hao wenyewe unakuwa.
Hapana, niko nafanya mawasiliano.
Tupo, yani jisikie huru kabisa, hapa ni nyumbani mzee wangu.
Asante baba. Asante. Hatimaye leo nafanikiwa kumjua babu yangu.
Ba, ni mimi. Kama kweli hilo unalosema mama yako.
Sasa babu, ilikuwaje miaka yote hiyo ukashindwa hata kuja mjini mpaka mama anafariki?
Maisha ndio yanafanya sisi tunakaa humo vijijini. Mimi tangu nizaliwe sijawahi kwenda mjini, sijui miji ya wapi. Wanasema umesema ni wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam nisia tu mtoto wangu ndo alipoolewa, kaniacha mimi na mama yake. Bahati mbaya mama yake akawa ameniacha. Alikuwahi kuja hapa mama yako hapa na yeye wakati wa matatizo akarudi. Kwa hiyo sijui amekaaje mpaka leo.
Basi baada ya mama kufariki, ilipita mwaka mmoja tu tukawa tunaishi na baba, lakini kwa bahati mbaya tena na mzee naye akafariki.
Sawa. Sawa. Oh.
Kwa hiyo hapa ninavyozungumza, maanake nimepoteza wazazi wangu wote, na kidogo maisha yangu ya mjini yameniendea tofauti. Nikakumbuka mama ameniambia kwamba kijiji cha Nduta kuna babu yako.
Ndio mimi baba.
Kwa hiyo nikasema narudi nyumbani kwa babu ili nikaishi nikaanzishe maisha mengine.
Sawa. Ndio. Tupo.
Kwa hiyo naomba babu yangu nipokee.
Karibu sana.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Tupo hapa ndo nyumbani.
Asante.
Kaka nyumba wamenijengea, sikuwa na uwezo, wamenijengea tu, wameona huyu mzee amebaki peke yake naye ndio hivyo. Mimi nilikuwa nahangaika, nimekongoja ndio nimeimbua ulezi, nimenunua hapo ka baiskeli kwa ajili ya kuwa nasombea na nani mamihogo kuja kupika na mimi nakula.
Sasa babu, bibi yuko wapi?
Bibi kama nilivyokwambia aliondoka naye ashafariki, yaani niko hapa peke yangu.
Pole sana.
Asante, hapa nyumbani. Labda tu twende nikuonyeshe kwa ndugu yangu utakuwa unalala pale, maana hapa mimi najikalia peke yangu. Hapa napo wapo watu wamepanga kwenye hizo vyumba, natafuta kachumvi.
Ndio baba.
Kwa hiyo
Unajibiringisha biringisha kama mwanajeshi ambaye yupo kwenye pozi.
Sasa jeshini na mapenzi yetu wote.
Sikiliza, mimi tulikuwa na washikaji pale kwenye ile nyumba jeupe lile karibu na kisima hivi. Umeona? Tupo na washikaji tuko kama wanne, takriban kama wanne hivi. Sasa tuko tunapanga yetu maisha. Alafu mimi nakuona mpo na jamaa kofia la jepo hivi leupe. Sasa mimi naona mnasalimiana mara sijui nini. Ile ndio kusalimiana kweli?
Kumbe yule mangu. Nikafikia wengine mangu, sikiliza nikwambie mangu.
Asikiliza, wewe unanichukuliaje bwana? Sikiliza, mimi nishakasirika. Nilipo serious hapa.
Usikasirike basi mangu.
Oa, tusifanye kama vile tupo tunaingiza movie na uniambie ukweli tu, yule pale mnasalimiana naye.
Nani ndani. Okay, nikuonyeshe utakapokuwa unalala. Hapa ni nyumbani mzee wangu.
Asante baba.
Tupo sana. Sijui niende nacho hicho, nirudishe kisundani. Nilikuwa nataka niende hapo mjini.
Vipi shoga yangu? Mbona kimya? Jamani we naye kama jirani jamani wasikii. Ni mimi. Mambo gani tena? Eh? Shoga yangu mimi, asante jamani naye. Unataka laki moja jamani, shoga yangu au kai? Niambie.
Shoga.
Ndio. Kwani shida iko wapi? Kama kukaa kwenye
Shoga, ninaombea.
Jamani, umbea gani tena?
Wewe.